Bwana ujambo na karibu mwanamichezo Afrika Mashariki ya Kati. Hii ni Badilika Sports kupitia Badilika-tv. So far leo nipo na Malaika wa Simba. Malaika wako vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, hadi sasa hivi bado upo Dar es Salaam, nimeshangaa kuona.
Usishangae kwa sababu ni mchezo ni kesho na leo Jumamosi, kesho ni Jumapili. Na bahati nzuri kwamba ni mchezo unachezwa usiku baada ya watu maliza kufuturu ndipo mchezo unaingia uwanjani. Sasa mimi kuwa Dar es Salaam leo sio shida, lakini inawezekana nikaa Dar es Salaam leo na nikaa Dar es Salaam kesho, lakini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akinijalia, basi inshallah kesho tutakuwa niko Zanzibar.
Bwana, kupitia endo ya Instagram ya msemaji wa Simba Ahmed Ally amesema bwana, mbuzi kafia kwa muuza supu. Hii imekaje?
Sentensi yake iko sahihi kabisa, nikiwa kama malaika wa Simba ambaye ni mtu mwenye kibali ambao akapewa na Mungu. Mimi ndo Mungu kanipendelea kunipa kibali cha maono na pia kujua nini baadaye kinatokea. Kwa hiyo alichokizungumza Ahmed Ally nadhani amezungumza kama amekisia. Mimi sikisii, mimi natoa neno ambalo liko limenyooka. Ni kweli Zanzibar amani ni sehemu ambayo wanasema watu si gereza lile, gereza lile, lile gereza, basi yule Nyampala anaenda kwa mfalme wa gereza.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Maana yangu ni moja kwamba mwenye gereza ni askari gereza, sawa, lakini Nyampala ni jukumu lake akumilikiwa na askari gereza, lakini sasa askari gereza anakuwa ni Nyampala, yani anaenda kumilikiwa rasmi.
Mbona kama unaiogopa Yanga kusema hivi?
Sina maana kuiogopa Yanga. Yanga ni mwenyeji na uwanja ni wake, kila kitu ni chake. Mimi naenda kwa mwenyeji wangu. Kwa hiyo mimi ni Doto, Yanga ni Kulwa.
Bwana, historia mzuri na dimba la New Amani. Hauna historia mzuri wana Simba kama wana Simba. Yanga kesho ni mwenyeji, kaandaa kila kitu. Niogopi kupigwa KO.
Katika performance, ukiangalia performance za hizi karibuni, tunaona kabisa kwamba kiwango cha Young Africa na kiwango cha Simba hawana viwango kusema kwamba vile vya tishio vya kusema kwamba Simba tunatishika, ni hapana. Ni viwango vyao ni vya kawaida sana. Kwa hiyo nikiangalia mchezo unaoenda kuchezwa kesho, sawa, kwa maono ya Mungu alionipa, naenda kuona kabisa kwamba Simba Sports Club anaenda kuibuka kuwa mshindi. Tumeelewa? Anaibuka kuwa mshindi wa mchezo wa kesho.
Simba
Simba Sports Club ndio bingwa au mshindi wa mchezo wa kesho au dabi ya Kariakoo inayochezwa pale Amani Zanzibar.
Unaona kocha wa Yanga Pedro, moja kati ya makocha ambao sasa hivi wamekuwa gumzo sana huko mitandaoni, kwa sababu anaweza kusema mchezaji fulani ni mgonjwa, ila siku ya mechi anaonekana. Eri Profesa Zidane Zizou Pacome Zouzoua ni majeruhi, sio mtego.
Sina tumaini kabisa kusema kwamba Pacome Zouzoua ni kweli kwamba ni majeraha, ana majeraha au majeruhi. Sina tumaini la uhakika zaidi, lakini mimi niseme tu kwamba kocha wa Yanga anajisumbua, yaani ni shoti anajisumbua. Yaani siku ya kesho sio siku ya kwamba kuna msemo wa wahenga walisema kwamba ukiwa na tumbo la kuala usibipi kujamba, lazima utajiashia. Sasa ni kwamba Yanga ukiwaangalia kocha wao na mpaka msemaji wao ambaye ni Ally Kamwe, wale wana matumbo ya kuala, sasa wanatisha kujamba. Mimi nawapa taarifa sawa, ukijua wewe una tumbo la kuala usitishie kujamba, utayarisha.
Wana Yanga.
Tumeelewa? Wana Yanga nawapa hilo onyo, nawapa hilo onyo ili baada ya mechi kumalizika tusije tukalaumiana, tusije tukalaumiana kwa sababu za msingi. Mechi tayari mimi malaika nishaiona Simba anashinda, nimeiona Mungu baada ya usiku wa kuamkia leo.
Umeona kwa ingo gani?
Jana ilikuwa ni siku ya Ijumaa, sawa, tunasema ni Jumaa Kalim, ambaye katika historia ya dunia siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya kiyama.
Ya Juma.
Sawa. Kwa hiyo Mungu, mimi kila inapofika majira ya Ijumaa usiku wa kuamkia Jumamosi, Mungu ananipa maono katika usiku nikilala. Sasa Mungu akaniambia kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, lakini mwisho wa siku Simba Sports Club anaenda kuibuka kuwa mshindi wa siku ya kesho.
Bwana, za chini chini kabisa tupenyeshe ngapi?
Kwa maono ya Mungu aliyonipatia, sawa, ni Simba atakuwa utofauti wa goli hili Nielewe hapo.
moja. 4-3.
Ina maana Simba atashinda kwa utofauti wa goli hili